Somo letu linaendelea tuliloanza nalo, nguvu iliyo katika kuweka agano na Mungu. Tulianza nalo wiki ile iliyopita kabla ya mimi kusafiri. Nguvu iliyo katika kuweka agano na Mungu. Uliza swali hapa. Je, wewe unalo agano na Mungu? Agano na Mungu nalo? Watu wengi hawana agano na Mungu. Tunasali tu ili mradi. Tunasali tu ili mradi. Lakini nilikufundisha siku ya kwanza agano ni nini? Na kama mimi huwezi kunifuatilia, sisi walimu pointi nyingi zinakuaga mwanzo. Ndio maana hata na edit hutaki kukata mwanzo. Kwa sababu mwanzo kunakuwa na vitu vingi. Unaweza ukaona ninaanza kama vile napita kwenye lile somo, kumbe kuna kitu kingine tofauti. Somo letu ni nguvu iliyo katika kuweka agano na Mungu. Na wengi waliomba somo hili liendelee. Na waliomba liendelee, na jana nilitaja tutaendelea. Sijawaona waliokuwepo jana, na wengi ndio waliniomba, akiwemo mwingine Baba Rightness, nafikiri miongoni wengi waliniomba. Baba Joel sijamuona, waliomba somo hili liendelee la agano. Kuna vitu vingi viliwapa kutafakari. Nilifundisha agano ni nini, wale ambao kuwepo. Agano maana yake ni patano au mapatano yanayohusisha pande mbili yakiwa na dhabihu, yani sadaka au kafara. Agano ni patano au mapatano yanayohusisha pande mbili yakiwa na sadaka au kafara kama udhihirisho wa agano lenyewe ama udhibitisho. Kwa hiyo sadaka ama kafara ndio inayodhihirisha uhai wa agano ama kudhibitisha agano lenyewe, kudhibitisha mapatano yenyewe. Kwa hiyo agano ni patano au mapatano yanayohusisha pande mbili, lakini yakiwa na dhabihu. Yakiwa yana dhabihu, hayo ni makubaliano tu ya kawaida. Lakini yakishakuwa na sadaka, upande wa pili tunasema kafara, maana yake sasa lile linaitwa agano. Na kazi ya ile sadaka ni kudhibitisha ama kudhihirisha agano lenyewe. Tukaangalia katika Zaburi ya 50 mstari ule wa 5, anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Kumbe watu wanafanya agano na Mungu kwa dhabihu. Kama dhabihu hamna, hakuna agano kati ya mwanadamu na Mungu. Hakuna agano. Unasali tu. Lakini kama kuna dhabihu, kuna agano. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Ndio maana Ibrahim alipokuwa anafanya agano na Mungu, mliokuwepo, mnakumbuka niliwatajia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 kianzia mstari wa 8 hadi wa 16. Tukaona Mungu wakati anafanya agano na Ibrahim alimwambia, nipatie ndama mume wa miaka 3, mwana mbuzi ikiwa miaka 3, mwana kondoo, njiwa, ua, akavileta pale sadaka ya kudhihirisha agano ambalo anaingia na Mungu. Hiyo nilikufundisha siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, tuliendelea mbele zaidi. Lakini nikakwambia agano lina tabia kufuatilia walioko ndani. Kwa hiyo kama wewe ndio umefanya agano, wewe ndio umefanya agano, maana yake sasa agano litafuatilia kizazi, kwa sababu agano kaa kwenye damu. Agano linakaa kwenye damu. Leo ukienda kwa mganga, mfano ukaenda kuchukua dawa kwa ajili ya biashara, ukachanjwa kwa ajili ya biashara, hatia ile ina connect watoto wako. Kwa hiyo utakachochukua kwenye biashara kulisha familia, maana yake kile kitu kitakuwa na hatia na uhalali kwa watoto wako. Kitafuatilia watoto wako, kwa sababu agano linadhihirishwa palipo na damu. Na ndio maana maandiko nikakwambia, nasema katika kitabu kile cha Waebrania sura 9 mstari wa 16 hadi 17, anasema maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi halina nguvu kabisa kama pajatukia kufa kwa mtu, lakini lina nguvu panapotukia kifo cha mtu aliyelifanya. Sasa kumbuka, Agano linalozungumzwa hapa ni la kiroho. Agano linawekwa kati ya mtu na Mungu. Mungu ni roho, sio? Injili ya Yohana ngapi? 4:24. Mungu ni roho na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Anayefanya agano na Mungu ni mtu, na mtu anakufa. Mtu ni binadamu, ana asili ya udongo. Unanisikia vizuri eh? Sasa mwanadamu anafanya patano na Mungu, na lile patano linahusisha sadaka. Sadaka ile inatolewa kwa kusudi maalum. Binadamu huyu anayefanya agano na Mungu, binadamu anakufa, Mungu afi. Kama binadamu anafanya agano na miungu, anafanya mkataba na miungu, miungu haifi, lakini binadamu anakufa. Sasa ukawa unajua lile agano halitaacha kufuatilia watoto, kwa sababu miungu haifi, itafuatilia kizazi chake, itaendelea kuishi ikikiandama kizazi, kwa sababu yule alipofanya agano, alifanya agano anayekufa, ila kizazi kinaendelea, generation inaendelea. Kwa miungu, kwa sababu ipo, itaendelea kuandama ule ukoo na wale watoto, kwa sababu tu ya yule mtu aliyetengeneza hiki kitu. Ndio maana inakuwa ngumu watu wengine kufunguliwa vifungo vyao, kwa sababu viko pale kiagano, na agano linaondolewa na agano. Kama hakuna agano lingine, lingine haliwezi kuondoka. Ndio maana unaona niliwasomea hata Yesu mwenyewe alipokuja alisema, mimi sikuja kuondoa Torati, katika Injili ya Mathayo. Mnakumbuka Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 hadi 26. Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 hadi 26. Yesu anasema, sikuja kulitengua agano la kale, bali nimekuja kuliimarisha. Kuliimarisha maana yake kuliboresha zaidi. Yaani kama sheria mle zilikuwa dhaifu, yeye akazifanya ziwe na nini? Imara zaidi. Sasa utashangaa mtu mwingine anakuambia, haya bwana, usishike haya mambo ya agano la kale, yaishapita bwana. Unashangaa na Mkristo anakuambia, yuko hapa anakuambia, bwana, hakuna mambo ya uchawi bwana. Wewe mpumbavu, kwanza wewe ni mchawi mwenzangu. Maana nikwambia hakuna uchawi, ujue naye mchawi. Sana ulinda. Sana ulinda. Ukisikia mtu anakuambia uchawi hamna bwana, na yeye mwenyewe ujue ana spirit ya nini? Uchawi si mpaka uruke. Niliwafundisha hapa. Kuna watu wengine ni wachawi na wajui kama wanachawi, kama ni wachawi. Unajua? Si nilifundisha. Unajenga urafiki na mtu, maisha yako yanaharibika. Uchawi ni uharibifu. Ndani yake ana spirit ya uchawi, ila yeye hajijui. Sio mpaka ajijue. Unanisikia vizuri? Ulipojenga urafiki na mtu na maisha yako yakafanya nini? Unatafuta kitu gani, kitu gani? Tena unamshirikisha. Miungu yake inasema, asante mwanetu. Shoga yangu nikwambie kuna 1 2 3. Kumbe huyo huyo ndiye anayekupiga roho. Si kila aliyebeba roho anajijua. Unanielewa vizuri eh? Si kila aliyebeba nguvu za giza anajielewa. Si wote wanajielewa. Wako wanaojielewa, lakini kuna mtu mwingine tangu umekuwa na urafiki naye ndio maisha yako yaliharibika. Ulipojenga ukaribu, unaweza kuwa na rafiki ambaye hujampa maisha yako, akawa rafiki tu wa kawaida, lakini ulipoanza kumshirikisha mipango na siri zako, ndipo shida yako ilipoanzia. Na wewe hujawahi kufuatilia kwamba yawezekana ndio mlango niliopigiwa, huyu mtu juu yake kuna nguvu za giza. Na ukumbuke wewe unasali. Naomba unisikilize vizuri. Unaposali hapo unasema kwa jina la Yesu napeleka moto katika ulimwengu wa roho wa mapepo. Maneno yako yanaumba moto, unaenda kwenye mapepo unapiga. Alafu rafiki yako amebeba ufalme wa mapepo wa uchawi, ndio unampelekea siri. Mapepo yanasema huyu alitupiga, sasa tunalipiza kisasi. Yanalipiza kisasi bila mwenyewe kujua kabisa. Utashangaa yanabomoa kazi, yanabomoa amani, yanabomoa furaha. Mimi sijui kama unanielewa. Cheki rafiki zako ulionao katika ulimwengu wa roho, wao hawajijui. Lakini unapotoka hapo unasema natoka kwenye maombi, naenda kwenye maombi, alafu narudi kwa rafiki mwenye pepo. Na ukumbuke ufalme haufitiniki. Ufalme una tabia ya kuteteana. Mapepo yanaona ndugu zao kasurubiwa kule, alafu na wewe ulikuwemo wakati anasurubiwa. Alafu ndio umekuja kwa huyo rafiki yako mwenye mapepo. Subiri, kaa la moto utalipata. Naanza kushangaa kidogo unabomolewa. Huna furaha, huna amani, huna afya. Changamoto ni nini? Rafiki yako Ana ufalme wa upande wa pili wa giza, na wewe umetoka kubomoa marafiki huko, yale mapepo yamepeleka ripoti, huyu ndiye sababu, naye alikuwepo. Alikuwepo eh? Bado unanisikia vizuri? Cheki marafiki zako, wanaweza wakawa sababu ya kukufunga speed governor usifike kwenye kusudi la Mungu. Ndio maana nasema wajue vizuri rafiki zako upate kumjua adui yako. Wajue vizuri rafiki zako upate kumfahamu adui yako. Vinginevyo hutakaa umjue adui. Utaishi kwa kubahatisha, utakamata watu wasiohusika, kumbe ni mapepo ya shoga yako ndiye anayokupiga. Wewe unaenda kwenye maombi unaita moto moto moto, unashuka unapiga yale mapepo. Alafu unaenda kwa shoga, yaani shoga nikwambie mambo yangu ya kazi, maisha yangu yako hivi. Mapepo yanasema safi tena, katupa siri, tunaharibu zaidi. Maana ndugu zetu kule naye kawasurubu. Alo, unanielewa? Ndio maana maandiko akasema ajifanyie marafiki wengi ajifanyia maangamizi. Uliye naye unafahamu agano alilo nalo? Hujui. Tena unaweza kana kusimulia kwetu kuna 1 2 3, ushituki. Shoga yangu maombi tu yatasaidia shoga. Alafu kesho ushasahau ulimwambia maombi, unaenda kumwaga sera zako pale. Haleluya. Ana heri mtu yule awezaye kutunza siri ya moyo wake, anayempelekea Mungu shida yake na haja ya moyo wake. Halo, unanisikia? Wengi leo wanakwama kwa sababu ya aina ya watu walionao. Kuna nguvu kwa sababu agano linamfuatilia aliye ndani ya agano, si nje na hapo. Kwa hiyo kama mama yake au babu yake, bibi yake aliingia kwenye maagano, ile miungu yake yote inakuja kukaa hapa. Na ukumbuke sasa hivi tunaposulubisha mapepo, nataka nikwambie mapepo yote yaliyo ndani ya watu katika mji, haya tunayoyapiga hapa ni ndugu, ni ndugu, na ufalme wao ni shetani. Kwa hiyo kama kuna mtu hapa anashoga mwenye mapepo, anapotoka hapa kuna roho ya kisasi, lazima utapigwa revenge, upende usipende. Unapopeleka ripoti zako, ilikuwa kwenye maombi, we nawe sasa unajua anafanyaje? Yanaamua kuchukua afya yako, yanampa huyu, alafu wewe yanakuchukua magonjwa haya yanaweka kwako. Tuone sasa, kwa sababu mlango umeufungua mwenyewe. Adui hawezi kuingia mahali kama mlango hauko wazi. Kwa nini ukilala usiku unafunga mlango? Kwa nini usio unaacha milango wazi? Roho, kwa nini mnafunga milango usiku? Hata mchana, kwa nini mnafunga milango? Wasiingie wasiostahili, lakini pia usiibiwe. Sio? Sasa wewe unapeleka kila shida yako kwa shoga ambao hujajua amebeba nini. Vitaingia visivyostahili. Ndio maana unakuta wengine wanakuambia ameokoka, lakini bora hata mpagani. Bora hata, unajua kwa nini? Shida sio yake. Ndio maana Yesu akasema msidanganyike. Mazungumzo yoyote mabaya yanaharibu tabia njema, hata kama ni mwema. Nataka nikwambie, kama una mtu ambaye juu yake kuna agano lingine, utambue agano lake lina nguvu ya kukupiga wewe, kwa sababu kuna roho za visasi. Na jambo la pili, wale walio katika giza wana nguvu ya kumvuta aliye nuruni bila hata wenyewe kukufuata. Utajikuta wewe mwenyewe unawafuata. Tena wakikwambia bwana hatuna muda, utajikuta wewe mwenyewe umejipendekeza kuwafuata, kwa sababu ni kama sumaku ivutayo. Au unanisikia vizuri? Aliye gizani ana power kwa mtu asiyejielewa wa Mungu kabisa. Utashangaa mwenyewe unawatafuta. Yeremia anaambiwa, kama mnasoma kitabu cha Yeremia ile sura ya 15, ukisoma mstari ule wa 18 na 19, anasema huyu ni Yeremia, alikuwa anaumwa na anasaidia watu. Nasoma mstari wa 18 hadi 19. Mbona maumivu yangu ni ya daima na jeraha yangu haina dawa? Inakataa kuponywa. Je, yamkini wewe utakuwa kwangu kama kijito kidanganyacho na kama maji yasiyodumu?
Mstari wa 19. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Sasa angalia, watakurudia wewe, bali wewe utawarudia wao. Kumbe angalia, unajikuta umekaa peke yako ndani ya nyumba, unawatafuta mwenyewe, lakini ukiweza kumkamata Bwana, ukaingia kwenye agano naye, Mungu anasema wao, wewe utawarudia, bali wao watakuwa nakufuata, sio unawafuata. Watakuwa nakufuata. Kwa hiyo utakachowaambia watafuata. Unashangaa una rafiki zako wasiokunywa, sio? Rafiki zako wanaokunywa, alafu wewe unywe. Wanakuambia unakaaje hivi bwana? Hebu twende tukatembee kidogo. Wewe si unywe, wewe twende tu nisindikize. Na unajikuta umeenda mahali umekaa baa, pum. Nipe soda, wenyewe wanakunywa, unaona anainuka, anacheza muziki, anaruka kidogo, anaenda huko, anarudi hapa. Shoga yangu changamka. Hii ndio dunia yenyewe. Maisha mafupi, changamka, stress za nini? Unaendelea kukaa tu, wewe endelea tu. Yaani wewe acha tu. Hapa nilipo na mawazo, shoga yangu. Unaona tu anaenda anarudi, alafu kana shida hata kuzidi wewe. Anaona ni nzuri. Lakini kana kuburuza jinsi ambavyo huwezi kutegemea. Ndio hapa naambiwa Yeremia, watakurudia bali wewe utawarudia. Lakini lazima uwe na nani? Na Mungu. Agano lina tabia kukaa kwa mhusika, na agano lina nguvu, kwa sababu agano lina wasimamizi wake na linajua huyu mtu hawezi kutoka kwa vyovyote vile, atoki. Anaweza akatusaidia kuongeza namba. Haruna, nisikia vizuri? Cheki aina ya watu ulionao kabla ya kulalamika umelogwa, si umefanywa nini. Visasi vingine vya mapepo kutoka kwa mashoga. Hapa si tunaomba, tunaita moto wa Roho Mtakatifu, tunaita moto usiku na mchana, tunapiga hizo nguvu za giza na kuyakemea na kuyapeleka kuzimu. Sasa unatoka hapa, mapepo yako huko yanaungua, unaenda kwa shoga yako anayo mapepo hayo, anayo mizimu. Unatoka wapi rafiki yangu? Unatoka kwenye maombi. Mapepo yanasema, kumbe alikuwa na yeye kule. Subiri. Ngoja nikuulize kitu wewe. Ngoja nikuulize kitu wewe. Ukikuta mtu alikuwa anapiga ndugu yako, ukaambiwa ndugu yako amepigwa na fulani, na wakati amepigwa na fulani alikuwepo, ni shuhuda na ameshiriki kwenye kupiga, na ndo rafiki yako, unafikiri utafanya nini juu ya huyo rafiki yako? Utafanya nini? Utamfuata tu, alafu yanaisha. Kapiga rafiki yako na kampiga ndugu yako na amemuumiza sana na majeraha ya kutosha. Na yeye huyo na wewe huyo shoga yako alikuwepo. Na yeye ameshiriki kubonda. Alafu naambiwa na shoga yako alikuwepo na yeye amepiga. Kimwangalia ndugu yako yuko nyanga nyanga. Ndugu yako yuko hivyo, unafanya nini? Hata kama ni mwanao kwa huyo shoga yako. Yeah? Kama unashtaki polisi na shoga, utamshtaki, utamhurumia? Utamshtaki, utamhurumia? Hauna tena, unashangaa shoga yako ndo anakuja haraka haraka. Yeye, yani ndugu yako kapigwa, alafu unaambiwa kumbe na yeye ni mhusika. Na yeye utampeleka wapi? Ili afanye nini? Atiwe ndani. Ndivyo mnavyotiwa ndani kwa mashoga wenye mapepo. Yale mapepo yao yanageuka na kulipa visasi. Mimi sijui kama unanielewa vizuri. Ndio maana hata kama una rafiki yule, ni lazima unapojenga naye urafiki uwe na mamlaka juu ya nafsi yake, uwe na nguvu juu ya nafsi yake, uwe na uwezo juu ya utu wake. Sijui kama unanielewa vizuri. Ili ukifika kwake yale mapepo yake yasifurukute, atakukimbia na urafiki utakufa. Ukiona una rafiki mwenye mapepo na wewe mwenyewe una mapepo, kwa sababu wewe lazima uwe moto katikati ya mapepo. Alo, unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Ukiona shoga yako ana mapepo na wewe ndio swaiba, ujue kuna Maandiko yanasema watu wawili watatembeaje njia moja wasipo? Sio? Kuna kitu cha kiroho kinachofanana. Wewe una rafiki yako? Ujue wewe na rafiki yako kuna vitu vinafanya nini? Ndivyo vinavyowaweka
pamoja.
Na unaweza usivijue, lakini vikawa vya kiroho. Haleluya. Vikawa vya nini?
Vya kiroho.
Vya kiroho. Hili ni eneo muhimu sana. Cheki aina ya watu wanaokuzunguka. Angalia watu wako. Si kitu chepesi katika ulimwengu wa roho. Na ni vitu vinaishi, na kwa sababu watu wengi hawafuatilii. Ninaporudi kwenye huu msingi wa somo lenyewe, nakupa sababu zinazokusukuma kuomba na kuombea hatima yako. Wakati mwingine mikwamo mingine haitokani tu na mazingira ya kwenu. Ni roho za visasi na malipizi kwa aina ya watu tuliowakumbatia kwenye maisha. Nafikiri unanielewa vizuri. Hoja kumwambia mtu, anamwambia tusali alafu hataki kusali. Twende kusali alafu yeye hataki. Hataki kabisa. Yaani hata ukifanya nini hataki. Lakini huyo huyo unafika pale unamwaga sera zako zote na mipango yako yote. Zile roho zilizoko ndani zinajua mission yako. Zinajua mpango ulionao. Zinaenda zinaharibu. Zikiharibu siseme nimerogwa. Ndio maana nikakwambia kuna watu wengine ni wachawi alafu hawajijui kama ni kitendo cha wewe kuwa naye mambo yako hayaendi. Yanakwama kwama. Kuna mtu kwenye maisha amepata nafasi. Wengi anakuambia mtumishi, mambo yangu yalikuwa yanateleza lakini sasa hivi kila kitu kimekwama. Angalia, kuna mtu naye karibu yako. Kuna mtu anakupeleka kwenye vitu vyako. Pengine ni dereva wako, anakupeleka kwenye kazi zako, anaangalia katika ulimwengu wa roho mapepo yake, anaangalia baraka ulizo nazo. Aro, unanisikia vizuri? Baraka ulizo nazo katika ulimwengu wa roho, yale mapepo yanaangalia huyu baraka yake ni hii. Yana block ile njia. Unabaki ukilalamika na kulaumu, naona mambo yangu yalikuwa naenda lakini yamevurugika ghafla. Unapokwenda kazini unaenda na nani? Nani unamshirikisha mipango yako? Hapo ndipo pana nguvu. Pana nguvu. Unanisikia? Wakina dada wana bodaboda wao, wana bajaji zao, sio? Unamjua yeye amejizungushia nini? Inawezekana anatafuta kwa nguvu za giza. Alafu wewe ndiye anayekupeleka kwenye mission zako na mipango yako. Kuna vitu vingine vya kiroho kwa sababu yule anakufikisha na kukurudisha. Na maandiko yanasema kuna nguvu katika miguu, kwa hiyo anakuwa miguu yako. Kuna baraka za kiroho mnashare pamoja katika ulimwengu wa roho. Kuna mawili, mapepo yake ya kukubali ama ya kupige. Lakini kuna baadhi ya vitu kwako vitakuwa vina shida, vina scratch, vinagoma. Unamuelewa vizuri rohoni? Hujui, sio? Anasema angalia vile utoa, angalia, chunga mguu wako unapotoka nyumbani mwako ama kuingia kwenye nyumba ya Bwana, angalia mguuni pako. Umeusemeshaje mguu? Umewezaje kumwambia Mungu, huyu ni dereva wangu, hahusiki na baraka zangu, ninamtenga katika baraka zangu, ninakwenda mimi kama mimi, yeye ananifikisha kama punda, anaondoka zake, mimi nifanye ya kwangu, hayamuhusu katika ulimwengu wa roho. Haruna, nisikia vizuri?
Amen.
Lakini wewe usemi, mapepo yanahatamia pale, yako ndani yake amekaa, ile miungu inakuja inaenda kwenye mission zako. Haruna, mnanisikia?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Afu kitoka hapo unasema mimi nahisi nimerogwa. Katika ulimwengu wa maandiko yanasema iweni wajanja kama nini?
Nyoka.
Wajanja kama nini? Wapole kama ua. Iweni wajanja kama Alafu wapole kama ua.
nyoka.
Yesu alisema. Kwa sababu yeye anajua kilichoko nyuma. Tunaporudi kwenye swala la maagano, nilikufundisha hapo kwamba agano lina tabia ya kudili na mlengwa na hasa likikupenda. Agano la mtu linaweza likakupenda wewe Na likakufuatilia. Na nilifundisha maagano mengi yanayopatikana pia kupitia mahusiano. Nafikiri mlikuwepo hapa. Nikawapeni mfano ulio hai kwamba Ibrahim alikuwa kwenye agano, lakini Mungu alimtetea Sara. Mungu analazimika kumtetea Sara kwa sababu tu ya Ibrahim. Kwa hiyo nguvu ya Mungu katika ulimwengu wa roho inamfuatilia Sara. Ibrahim amefika mahali anataka mke wake aolewe, alale na Farao ili yeye asipate, apone na njaa. Ili afanye nini?
Apone na njaa.
Apone na njaa. Lakini ghafla Ibrahim ameshakubaliana na mke wake akalale na Farao, na Sara ameshachukuliwa aenda akalale na Farao. Mungu anaingilia kati, anamnusuru Sara. Tena anasema akamtetea Sara ambaye hakuwa na agano naye, kwa sababu aliyekuwa na agano ni nani? Aliyekuwa na agano ni nani? Ibrahim. Lakini Mungu akamtetea Sara. Kwa nini Mungu amtetee Sara wakati hakuwa na agano naye? Agano lina tabia ya kutetea wale ulionao, ambao umewapa nafasi kwenye maisha yako. Lile agano litawalinda tu ama litawapiga wale ambao umewapa nafasi. Kuna mtu mwingine amempa nafasi rafiki yake kuliko ndugu yake. Kwa hiyo yule ndugu katika yule rafiki katika ulimwengu wa roho anajikuta anatembelea maisha ya familia yako. Nafikiri nisikia vizuri.
Amen.
Sasa hapa unaona Sara anapata neema ya kulindwa kwa sababu tu ya mume wake. Lile agano linamlinda. Ibrahim amemkataa mara ya kwanza mke wake kuwa ni dada yake. Akamkataa tena mara ya pili kuwa ni dada yake. Lakini bado Mungu akashuka kumtetea nani? Sara. Tena anasema wazi amemtetea Sara. Akaamua wanawake wote katika ile nchi wasizae kwa sababu ya Sara. Na mume wake ameshakubali mke wake aolewe. Lakini Mungu anashuka kumtetea nani? Sara. Katika mahusiano, nikakufundisha kwenye mahusiano unapokutana na mtu, kuna vitu katikati vinavyowahusisha wawili. Tendo la ndoa ni tukio la damu, lakini kuna sadaka katikati. Unazifahamu sadaka zinazotokea katikati? Kuna vitu mnapeana kama zawadi, ni sadaka. Kama unanisikia vizuri? Maandiko si yanasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Mtu mwingine atakupa zabihu ya chochote, atakupa zawadi ya chochote, fedha, nguo, chakula, kitu gani. Katika ulimwengu wa roho, kile ndicho kinachosimama kudhihirisha ama kununua nafsi ya huyu ama vitu vya kwao na huyu vije kwenye maisha yako. Kwa katika ulimwengu wa roho, miungu yake huyu inakuwa na uhalali na wewe, au miungu ya kwenu inakuwa na uhalali na huyu mtu. Nafikiri unanielewa vizuri. Kwa hiyo kama aliyemo kwenye mahusiano hajui kuomba, atatembelea maisha ya koo zingine. Ndio maana ukuta kuna mtu ametembea na watu 8, 10, 15. Kwa hiyo kwenye maisha yake huyu hajawahi, hana maisha yake hata sehemu moja. Kwa hiyo humu ndani yake kuna maagano yanagombana, yanagongana. Kuna mtu mwingine ambaye kwao agano lao ni mauti, mwingine ni magonjwa, mwingine ni uchawi, mwingine ni umaskini, mwingine ni mikosi. Nafikiri naeleweka vizuri. Kwao huko. Sasa unakuta haya maagano yote yamehamia ndani ya mtu. Ndio maana maandiko yanasema ikimbieni zinaa. Kwamba ukisikia chapa raba, hakuna dhambi umeambiwa ukimbie. Ukisikia zinaa wewe. Si kama naweka vizuri hapo?
Amen.
Katika Wakorinto wangapi? Wa kwanza. Sura ya ngapi? Alo, nilifundisha hapa. Ampo. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndio vitu watu wataki kusikia.
Hivyo ndio vitu watu hawataki kufanya nini? Kuvisikia. Wakorinto. Gusa ATM za watu hapo, kadi zao. Kadi za benki. Haleluya. Hebu mtazame mwenzako machoni kwanza kabla ya kusoma. Muulize upo? Haleluya. Haleluya. Sasa ukuta yuko hapa anaomba. Yaani ashakwenda mbali. Hayuko karibu. Kilima kirefu. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 hadi wa 18 anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje na mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa ni ndani. Zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Sasa nitaka tu tuishie hapa. Endelea mbele utaona. Lakini point yangu ni mstari wa 18. Ule ndio wa kwanza. Kwamba mtu anapokuwa na mtu katika ulimwengu wa roho wanashare agano. Na kinachofanya liwe agano, kuna vitu wanapeana. Ni fedha, ni mali, kitu chochote. Kile ndicho kinachofanya, kinachothibitisha katika ulimwengu wa roho. Hata ukisema nimemwacha, mwili umemwacha, lakini kiroho ni wako. Labda uwe unajua kuomba kumuondoa, na uwe na sababu za kuomba, na lazima uinue dhabihu sawa sawa na uliotoa umuondoe. Anajua kuomba. Sijui kama unaelewa vizuri. Anayejua, vinginevyo utamwacha au utajikuta siku zinaenda unamrudia. Na wako watu wenye nguvu, maagano yao yana nguvu. Ulishamwacha tena, mnakutana mara moja, mnaacha, mnakutana tena. Halo, mnasikia? Kwa nafikiri hampo hapa. Hamtaki kukiri lakini mpo. Haleluya. Haleluya. Kitu gani kinatokea katika ulimwengu wa roho? Ile sadaka ndio inaendelea kufuatilia na kugonga hodi. King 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 king. Kwenye mlango king king king. Bado agano liko hai, bado liko hai. Kuna talanta unadaiwa. Kuna talanta. Na kama kuna agano la uharibifu, kuna mtu mwingine anaweza akagombana na ndugu zake wote kabisa, wala hajali. Agano lilivyo na nguvu, naweza likakutenga na hata na familia. Ukakaa mbali na familia. Ukalitumikia agano la mahusiano. Kuna wanaume ama wanawake wana nguvu katika ulimwengu wa roho. Maagano yao yana nguvu. Mtu anamgeukia mama yake anamuita mwanga. Unanielewa vizuri? Kumbe ni lile agano ndani ya mtu linamsumbua. Na anamuita mama yake mchawi, baba yake, wala hataki kumuona. Agano lina nguvu. Linaweza likagawa familia. Sasa katika ulimwengu wa roho, ukisoma maandiko hapo nilikufundisha nikakwambia inamtegemea muombaji. Inakutegemea muombaji. Kama unajua kuomba unaweza ukajitenganisha. Na kuomba ni hekima na maarifa. Sio hapana. Panahitaji shule kubwa ya Roho Mtakatifu. Na kama una hiyo shule kubwa ya Roho Mtakatifu, nataka nikwambie kuna vitu vingine havitatokea. Utajikuta unaishi maisha ya jamaa yako wa kwanza ulianzaga naye, unaishi kwenye maisha ya kwao kabisa. Yaani ukifuatilia maisha yako na ya kule, tena ulisha hata kumsahau, ulishamsahau, hauko naye miaka mingi tu, lakini kumbe maisha yako yako kule kule, ndio maisha unaishi. Halo, unanisikia vizuri? Ukitaka kujua, Nilikwambia msome mtu anaitwa Samsoni katika kitabu cha Waamuzi sura ya 14, kisoma mstari wa kwanza. Alipoenda Timna akampata mwanamke Mfilisti. Samsoni aliishi kwenye maisha ya yule mwanamke. Samsoni alilala na yule mwanamke. Alafu alipokuja kwa wazazi wake akasema, nataka nimuoe huyo, nataka mnipe huyo nimuoe, lakini kwa sababu alishatembea naye. Na ukumbuke Samsoni ni mnadhiri wa Mungu. Nafikiri unanielewa vizuri hapo. Ni mnadhiri wa nani? Wa Mungu. Alisema nataka huyo huyo nimuoe. Wazazi wakaja juu, wakasema haiwezekani. Samsoni akamuoa. Akamuoa Samsoni. Na kwa taarifa yako, wengine hawajui hata kama Samsoni alizaa na watoto na yule mwanamke Mfilisti kwa kulazimisha. Kwa sababu kiishakuwa ni chanda cha Mungu lazima watu wafundishwe. Samsoni akuendelea na yale maisha yake, akaenda kwa mwanamke mwingine kahaba. Roho ya kupenda makahaba ikamuingia, kwa sababu wazazi waishamwambia hao Wafilisti tabia yao ni hii. Sasa na wewe umeshajiunganisha mwanetu, acha. Yakaingia. Samsoni mnaziri wa Mungu akampenda mwanamke kahaba Gaza, katika Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza. Samsoni akili ya kupenda makahaba ikaanzia. Hujawahi kuona kuna mabinti wengine, yani yeye roho yake ni kupenda waume za watu. Yaani hata ungefanyaje hapendi kijana, yeye moyo wake ni waume. Alo, unanielewa vizuri? Kuna kitu kilifanyika hapo mwanzo. Na kuna vijana wengine wanapenda wake za watu. Yamkuta kijana yeye hataki binti, anasema bwana ni shida, sitaki shida. Kumbe sio shida, ni roho. Kuna majeraha. Mnanisikia vizuri? Agano lilivyo na nguvu ya kumfuatilia. Na unaweza kumpenda mtu ambaye kwao ni wachawi na ukalala naye, na miaka unabeba roho ya uchawi, ya uharibifu inakaa ndani yako, na ni ngumu kumwacha mchawi. Oh. Aro, unanielewa vizuri? Atakuganda kama vile kupe. Utajikuta wewe mwenyewe unahangaika tu, toki kwenye lile hali. Na sio mpaka yeye awe ameroga, nimekuambia anaweza kaa yeye mwenyewe ajui, lakini aliwekwa kwenye madhabahu za kichawi, amebeba agano la uchawi liko ndani. Nafikiri unanielewa vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Samsoni anapompenda yule mwanamke kahaba, Waamuzi sura 16 mstari wa kwanza, analala kwake mpaka asubuhi. Yaani akili ya kupenda makahaba iko hapo, natafuta imvuruge, lakini itokana na mahusiano ya kwanza. Kwa hiyo anaishi kwenye mahusiano yake ya kwanza. Si wengi leo ukiwauliza hapa kama waliwahi kuvunja uhusiano wao wa kwanza kwa watu walioanzaga nao mahusiano, hamna. Atakwambia nilimwachaga, lakini ana nguvu ya kukufanya uishi kwenye maisha yako hapo. Roho, unanisikia? Kuna siri nzito sana hapo ya kiroho ambayo watu wengi wanaipuuza na waoni kama kuna shida inaweza ikaja kukusumbua ukaishi kwenye maisha yake. Samsoni akaishi kwenye maisha ya yule mtu. Anatoka hapo, kienda mstari wa 4, anampenda Delila kwenye bonde la Soreki. Biashara yake inaenda kuisha, yeye anapenda makahaba tu. Unanielewa vizuri? Lakini msome Daudi, mahusiano yake ya kwanza alikuwa ni mke wa mtu. Kwa hiyo akili ya Daudi ilikuwa ni kupenda nini? Mwingine akampeleka vitani afe ili achukue mkewe, kamchungulia mke wa mtu anaoga. Yaani mfalme huyu. Unanisikia vizuri? Kile cha kwanza kile kina nguvu kubwa. Unanisikia? Kwa nini? Kwa sababu msingi huwekwa mwanzo. Vinavyokuja juu vinatembelea msingi wa mwanzo. Sasa inategemea, mwingine anaweza akaja akapata agano kubwa zaidi baadaye, akatokea mwingine katikati. Ndio maana Yesu alipokuwa pale Kisimani na yule mwanamke anamwambia akamlete mumeo. Yule mwanamke alimwambia sina mume. Akamwambia wasema vyema, umekuwa nao watano. Sasa Yesu amewaona wapi? Kwa taarifa yako, yule mama sio kwamba anatembea nao wote, alishawapiga kibuti. Ndio maana Yesu alisema hata uliye naye sasa si wa kwako. Kwa hiyo wakati huu alikuwa anatembea na mtu huyu, lakini wengine wako wapi? Kwenye damu. Kwa Yesu alipokuwa na cheki hivi, salio linasoma 6. Lakini aliyeko mbele ni huyu. Sasa hapo tunarudi, hujui kuomba, hujui kusali, salio linasomaje ndani yako? Haleluya. Wanatamani ufumbe macho. Hebu fumba macho afu jitafute. Ndio utapata habari. Salio linasomaje? Kwa kuna wengine ambao kwao hakuna roho ya amani. Huwezi kuwa na amani. Sio kwamba uko naye, hapana. Yule mama alishawaacha kabisa wale wengine. Ndio maana Yesu, ukitaka kuelewa, Yesu anasema uliye naye sasa, kumbe hao hakuwa nao, alishawapiga kibuti. Lakini Yesu anamwambia umekuwa nao watano, hata uliye naye sasa. Oho, kumbe wanakuwa hai ndani yake wale watano, ijapokuwa sasa na huyu. Au unanisikia vizuri? Haleluya. Haleluya. Sasa kama hujui nguvu ya maagano, ndio maana nikakwambia ukimsoma mtu anaitwa Isaka. Isaka yuko kwenye agano na Mungu, la Mungu, sio? Lakini kuna kitu kingine cha kiagano cha kiukoo kimekaa ndani yake ambacho hata yeye mwenyewe hajui, alikuwa hajui kuomba. Kile kitu kilikuwa cha mama yake, lakini kilikaa ndani yake kwa sababu mama hakuzaa mtoto wa kike. Na unajua mama asipozaa mtoto wa kike, ile roho ya kwao na mama inawaingia watoto wa kiume. Kwa sababu watoto wa kiume mara nyingi lazima waishi kwenye maisha ya baba zao. Lakini mama anapokuwa amekosa mtoto wa kike, tabia za kwake mama na za kwao na bibi zitakuja kukaa ndani ya watoto wa kiume. Sasa mtoto wa kiume anakuwa na tabia mbili double, upande wa baba na upande wa mama. Ni ngumu sana. Ni heri mama azae wa kike na wa kiume, watashare tabia. Watoto wa kiume watavuta kwa baba zao na watoto wa kike watavuta. Usipozaa mtoto wa kike ukazaa wa kiume, wanabeba na tabia za wajomba na za mabibi upande wako na za kwako zinaingia ndani yao. Alafu huko wanavuta za baba wadogo, babu zao, baba wakubwa, mashangazi zinakaa na baba. Usipozaa mtoto wa kiume ukazaa wa kike peke yake, anavuta kote. Lakini ukizaa wawili tofauti, manake wanasaidiana matatizo. Huyu anavuta huku, kwa sababu mtoto wa kike atavuta kwa mama, wa kiume atavuta kwa baba. Alivyo mama ndivyo binti yake alivyo. Ndio maana mtoto wa kike hawezi kukwepa maisha ya mama. Lakini ukizaa wa kiume una wa kike, halo, na wa kiume watapita kwenye maisha yako ambayo umeyapita. Hayo. Alafu pia wanasubiri kupita kwenye maisha ya baba zao. Sehemu mbili zinawasubiri. Halo, unanisikia vizuri? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hawana nafuu ya kupumua. Sasa Isaka kwa sababu alizaliwa peke yake kwa mama yake, akabeba agano la baba, akabeba tatizo la mama. Nafikiri unanielewa vizuri hapo. Akabeba agano la baba, akabeba tatizo la nani? Vyote viwili hivi vikaingia ndani yake. Na vilivyoingia ndani yake, unaona agano lina protect maisha yake, lakini tatizo linasumbua maisha yake. Yuko ndani ya agano lakini anakwama kwa sababu ya tatizo la mama ambalo lilikuwa ni lazima aliombe. Unajua vitu vingine lazima uvielewe. Kama ugonjwa hujapata dawa, hautoki. Haufanyi nini? Usijidanganye. Na maombi, kama tatizo halijapata maombi yake, haliwezi kutoka. Lazima maombi yake. Ndio maana utaona watu wengine ukiomba wako salama, lakini ukigeuza maombi yanayohusiana na kitu kilichomfunga. Hata ukienda gerezani, kila mtu ana kifungo chake tofauti tofauti.
Huyu kaua, huyu kaiba, huyu katukana, huyu kagombana. Sasa aliyefungwa kifungo cha kuua hawezi kuhukumiwa sawasawa na aliyepigana au sawasawa na aliyeiba. Kila mtu ana kitu chake. Kuna kifungu chake cha sheria kilichomtia hatiani, na adhabu zao zinakuwa tofauti tofauti. Nafikiri naeleweka vizuri hapo. Na katika ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Unamuona Isaka baba yetu wa imani, nilikufundisha, anaenda anaoa mwanamke ambaye kwao kuna uzao, lakini agano lake halina nguvu. Kwao kuna uzao. Anaolewa na mwanaume ambaye ana agano la Mungu, Isaka, lakini ndani ya agano la Mungu kuna tatizo la utasa. Ghafla na Rebeka anakuwa tasa miaka 20 ya zai. Miaka mingapi?
20.
Alikaa bila nini? Familia za leo miaka 5 4 hujazaa inakuwaje? Unavumiliwa, unapendwa. Haleluya. Unakuta mama mkwe ndo Shadrack kaoa sasa. Mama mkwe ni mama Shadrack. Haleluya, mfano tu nimetoa. Haleluya. Mkwe anapigwa msonya asubuhi wa maana. Haleluya. Nimetoa mfano. Mimi nimefundishia tu. Hasa mkwe akiwa anachemsha chai mpaka anaanza kupoteza kujiamini. Anajua asubuhi kumekucha, anakutana na mama mkwe hapa, shughuli pewa. Haleluya. Baada ya hapo unaona kinachotokea. Rebeka anakosa mtoto miaka 20. Rebeka sio kwamba alikuwa hangaiki, lakini maandiko yanatuambia Isaka kaomba kwa ajili ya mkewe, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anajua shida ni yeye, sio mwanamke. Lakini ndani ya miaka 20 hakujua shida iko wapi mpaka alipofunguliwa ufahamu. Sasa unataka kuniambia Mungu kwa nini asimfadhili? Kuna vitu Mungu haingilii. Kuna vitu Mungu kama mjui, kitu cha kwanza Mungu asichoingilia ni mahusiano. Mungu haingilii. Na watu wengi wanajidanganya, nafikiri Mungu anaingilia mahusiano. Mungu haingilii. Alishakupa akili na utashi, ni vya kwako. Haruna, nisikia vizuri? Si ndio tulivyo? Hivyo Mungu alishakupa nini?
Akili na utashi.
Usidanganyike, kasome vizuri Biblia yako. Mungu haingilii hapo. Kama Mungu angekuwa anaingilia, angeingilia kwa Ibrahim na Sara mpaka anamuoa Hajiri, sio? Angeingilia kwa rafiki yako, kwa Yakobo angeingilia. Lakini angeingilia pia kwa Daudi. Mungu afanye nini? Mungu anachotaka kuona ni kusudi lake linatimia. Full stop. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo panahitaji akili na maombi ya kutosha. Kumwomba Mungu akupe akili. Kumwomba Mungu akupe nini? Akili ya kupambanua. Usije ukajidanganya. Kuna vitu vingine Mungu anakuacha. Yaani anachoangalia ni agano lako. Liko imara. Full stop. Mliagana nini? Liko imara. Sasa Mungu anaendelea kumfuatilia Isaka, anamfuatilia Sara. Anamfuatilia Sara kwa sababu tu ya Ibrahim. Anamlinda Sara kwa ajili ya Ibrahim. Full stop. Ili Sara asichezewe. Sara asiguswe. Nafikiri unanielewa vizuri hapo. Hilo tu. Lakini usifikiri vitu vingine Mungu anaingia. Angalia Sara anamwambiaje mume wake? Tembea na huyu mfanyakazi tupate katoto kwake. Kwa nini Mungu akumwambia Ibrahim usitembee naye kwa sababu nitakupa uzao? Sasa angemwambia usikubali mawazo ya mke wako. Sasa angemwambia, mbona Mungu alikaa kimya? Na bado maandiko yanatuambia ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu utakachomletea, roho mkwe, utakacholetewa na mwanao kipende ndio hicho hicho. Mimi sijui kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Shadrack akileta mama Shadi kubali ndio hicho hicho. Usibaki unajua mbona mweusi kama mtumishi alafu wewe mweupe.
Haleluya. Anacholeta Mungu anapokea tu. Ili mradi umemletea Mungu, huyu ndio niko naye, na Mungu anasema yes. Kazi kwako. Unaelewa? Kazi kwako. Kama utapiga gwaride, shauri yako. Lakini ninachotazama ni nini? Kusudi langu kwako. Nafikiri unanielewa vizuri hapo. Usiingilie ulicholetewa ni nini? Umeelewa mama Michelle? Atakacholeta Michelle ndio hicho hicho, kubali tupokee. Na Mungu anasema hapo hapo ataachilia. Unanisikia vizuri? Haleluya. Kuna vitu lazima uvifuatilie kwamba katika ulimwengu wa roho Mungu hahusiki. Ila neema yake inakuwepo ikikutazama. Mungu atakulinda usife. Mungu atakulinda usiangamie. Mungu atakulinda usipotee. Lakini umemletea Mungu, huyu ndiye. Mungu anasema yes, sawa. Haya, shauri yako. Haya mambo mengine utajua mwenyewe. Mimi ninachoangalia ni agano langu kuwa imara na wewe. Hilo. Daudi anatarabanyika na kwenda na kwenda na wake za watu wanafanya nini? Mungu ametazama. Halo, unanisikia vizuri?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usiende ukamchagulia, kwa sababu ukifanya kumchagulia maana yake na Mungu basi anatakiwa awachagulie watu. Usiingie, mwache yeye mwenyewe achague kinachomfaa. Akikuletea mwambie Mungu akubariki. Haleluya.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Kama ni hivyo basi na Mungu angekuwa anatushikia mkono anatuletea. Hapana, hapana. Ila sasa wewe unatakiwa kuomba Mungu akupe nini? Akili. Hapo. Unaona huyu anakwama. Isaka anaomba. Nilikufundisha nguvu iliyo katika mahusiano ni kubwa sana sana, si kidogo. Mtu anaweza akawa na matatizo ama ana uzima. Ikiwa na uzima, uzima wake unaweza ukashare naye. Ikiwa na matatizo, matatizo yake utashare naye. Nafikiri ndio vizuri hapo. Kuna nguvu inatembea hapo. Kubwa tu, kubwa tu, kubwa tu. Mfano nilikwambia katika kitabu cha Mithali 6:32 anaposema kila azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza yeye na nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Mithali ngapi? 6. Mstari wa ngapi? 32. Ukisoma yale maandiko, hakuna zinaa upande mmoja, ni pande mbili. Anasema hana akili kabisa. Kwa nini? Anasema atapata majeraha na kuvunjiwa nini? Heshima. Unajua majeraha aina gani? Ndio hiyo umaskini. Inawezekana kule kuna agano hilo. Lakini pia inawezekana kuna agano la uchawi. Majeraha ya uchawi yatakuathiri. Lakini pia inawezekana kuna majeraha ya ulevi. Tabia ambazo uko nazo unashangaa zinaanza kuingia. Lakini pia kuna magonjwa kule. Unashangaa ghafla na umeanza kuwa na hofu ya mgogoro. Unatafuta chanzo cha magonjwa ukielewi. Kumbe ulikipata kwenye nini? Kwenye nini?
Mahusiano.
Na hapo unaposikia zinaa na mwanamke hana akili kabisa, maana yake na wanawake, maana ameunganisha watu wawili, hakuna zinaa ya upande mmoja. Anasema atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Kumbe mtu anaweza kaishi kwenye hayo mazingira. Ashukuriwe Mungu, kuna damu ya Yesu Kristo kwa wanaojua kuomba. Yeye inaweza, damu ya Yesu inaweza ikafuta kila kitu. Unaweza ukajiangalia unatembelea agano la nani? Kwa sababu mnaposhiriki tendo la ndoa unashiriki maagano ya watu wengine, yana nguvu ya kuingia ndani yako. Nafikiri unanielewa vizuri.
Amen.
Sasa una maagano mangapi ndani yako yanayoratibu maisha yako? Alafu mtu anafikiri ni rahisi kufanikiwa. Sio rahisi. Abigaili, ukisoma Biblia, aliolewa na mwanaume Nabali. Na Nabali jina ile linamaanisha nini? Upumbavu. Lakini yule mwanaume alikuwa amefanikiwa sana kwenye mambo ya mwili. Alikuwa tajiri mkubwa. Nafikiri unanielewa vizuri. Lakini alikuwa ni nini? Pumbavu, hana maarifa, ni mlevi, Ni mtu asiyefaa, ni jitu lipo lipo, hakuna furaha, lakini limefanikiwa. Na Abigaili ndani yake alikuwa mcha Mungu. Kwa hiyo neema yake ama kusudi lake ambalo Mungu alikuwa amempa lilikuwa limeharibiwa na ndoa. Nafikiri unaweza kunielewa vizuri. Abigaili alikuwa hawezi kumtumikia Mungu japokuwa ndani yake alikuwa na karama, kipawa cha kumcha Mungu. Lakini alikuwa hawezi kumcha Mungu kwa sababu alikuwa ameungwa kwenye agano na mtu asiyemcha Mungu. Kwa hiyo ile nguvu yake na baraka zake zilikuwa zimefyonzwa mpaka alipokufa Nabali, anaolewa na Daudi. Abigaili anamtumikia Mungu. Sio kama unaelewa vizuri. Na cha ajabu, Abigaili alizaa na Nabali watoto. Biblia haiwataji. Lakini mtoto aliyezaa na Daudi, Biblia imemtambua. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ndiye amezaliwa katika kusudi. Kuna majeraha ambayo yanatokea katikati yetu. Na tunaomba sana, tunaomba, unaomba, lakini hujajua tatizo lilikoanzia. Tatizo liliko. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maagano yanaweza kuratibu maisha yako, na hata ukisali huoni matokeo. Hujaelewa mazingira ulionayo ya kiroho kupitia mahusiano. Kupitia nini?
Mahusiano.
Kuna kitu kinatembea juu yako. Na wewe hujui kuomba. Hujui uombeje. Upo upo tu kila siku unasema nimeshaomba tayari. Si rahisi, kwa sababu damu yako ndani yako inasoma watu wengine. Unafikiri ni rahisi kuwatoa kwenye damu? Ni rahisi kuwatoa kwenye damu? Wao wana madhabahu ya mizimu na uganga na majini. Wanatambika na kutoa sadaka na damu za watoto wale wanawataja kwa majina. Kizazi chote kimebeba agano la majini na mizimu na mauti. Alafu anakuja anatembea na wewe, kwa sababu tukio la ndoa linahusisha damu. Anaachilia damu ndani yako, na wewe damu yako inasoma majini na mizimu. Nafikiri unanielewa vizuri. Alafu nasema mimi nasali jamani wapendwa. Unasali ndio, lakini katika ulimwengu wa roho damu ya Yesu haisomi kwako. Zinasoma za mbuzi na ng'ombe za watu ndio zinazosoma ndani yako. Mnasikia vizuri nafikiri? Hakuna mchawi anazaa mtoto asimkabidhi kwenye uchawi. Lazima apelekwe kwenye madhabahu akabidhiwe. Anapokabidhiwa anatajiwa maneno, na katika ulimwengu wa roho kila anachokuwa anakifanya kitakuwa chimbuko lake ni hapa. Alafu wewe ukupelekwa huko ulipozaliwa, aliitwa mtumishi akakubariki, ukamwagiwa maji na ukatamkiwa maneno mazuri ya baraka, lakini ukafungua mlango ukaenda kutembea na huyu wewe mwenyewe, alafu ikatolewa sadaka na ukaipokea. Ulipoipokea ukamwasi Mungu kama Suleiman, ukajiconnect kwenye maagano mengine na Mungu akakuachia. Vinavyoanza kutembea ndani yako ni vitu vigeni. Haleluya. Palipo na agano pana utii. Agano linatembea kwa wale ambao wamekusudiwa, lakini ujue waliokusudiwa ndani yao kuna roho ya utii. Agano linaishi kwa sababu kuna utii. Unafahamu utii? Utii maana yake nini? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utii ni kufanya kitu ulichoagizwa bila kukipunguza au kukiongeza. Kwa hiyo yale maagano yanawaagiza kwa kazi maalum wale walio ndani ya agano. Inawezekana ameagizwa kuua. Lile agizo lililo kwenye damu ni kuua, ni kujeruhi, kuchukua maisha ya wengine, kuvuruga maisha ya wengine. Usije ukafikiri kitu rahisi. Kwa hiyo unapokuwa naye ujue maisha yako yatavurugika. Kuna mparaganyiko ambao hutauelewa. Sasa unabaki kusema mimi naona mambo yangu yamekwama. Kacheki uliyetembea naye. Acha kumlaumu Mungu. Fuatilia huko ulikozunguka zunguka huko, Mungu hahusiki.
Angalia mtu wa kwanza unaweza kuishi kwenye maisha yake. Halo, mnanisikia vizuri? Haleluya. Haleluya. Sasa hivi ni vitu vya muhimu sana. Wale hawawezi kufanikiwa mpaka waloge, waende kwa waganga watoe sadaka za damu, na wewe ndio umetembea naye ili ufanikiwe, na wewe mpaka uende kwa mganga. Hivi hivi utoki. Na wewe waganga unasema staki. Naenda kwenye maombi. Alafu ukienda kwenye maombi unashangaa wengine wanashuhudia wamepokea, wewe upokeaje? Ikitajwa baraka unasema napokea katika jina la Yesu, lakini una ulichopokea. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, unaanza kuwaza, sijui mtumishi gani amezibuka mpya na upako. Nataka nikwambie, aliye na agano na Mungu, tabia ya agano na Mungu ni kumpeleka mahali sahihi. Yule ambaye ana agano na Mungu ni yule mtu anayeishi akitafuta wahubiri, akizani wahubiri ndio watakumconnect na baraka. Unajidanganya. Mhubiri anaweza akawa amebeba baraka za Mungu, lakini kwako zinakataa. Mimi sijui kama unanielewa. Zikiachiliwa zije kwako zinakataa. Akija aliyekusudiwa na hilo agano limemlenga, akiombewa ghafla amepona, wewe upone. Sasa unajiuliza, hivi mbona mimi nimekuwepo pale siponi? Hivi inakuwaje? Lakini ndio hivyo. Kwa nini? Una agano lingine ndani yako. Huwezi kuwa na tatizo hapa Zanzibar, unaelewa? Ukaenda kushtaki Kenya, hata wale watakushangaa, si ndio? Hata wale watafanya nini? Watakushangaa. Wanajiuliza mara mbili, hivi huyu ana akili kweli? Yaani ni nchi nyingine na sheria na katiba na taratibu zake, alafu analeta kesi Kenya. Utaratibu wa jui, si bora angeenda kwenye mahakama za makubaliano pengine za Afrika Mashariki ama za Afrika, si ndio? Inakuwaje huyu kwanza anaruka tu anakuja Kenya? Yeye Kenya imsaidieje? Umezulumiwa ardhi Zanzibar, unaenda kushtaki Kenya? Usijui kama unanielewa ninachozungumza. Ni mfano wa hili fundisho. Unakuja uombewe Yesu akuponye, lakini uraia wako ni mizimu na majini. Damu inazungumza majini, tena inazungumza kabisa, huyu ni wetu, tena tuna sadaka. Alikula vitu vya watu, tena akaleta na ye mwenyewe na zawadi. Huyu ni wetu. Sasa Yesu afanye nini kwako? Na maandiko yanasema yeye shetani ndiye mshtaki wetu mbele za Mungu, sio? Ambia Mungu, huyu unayemuombea huyu ndani yake humu kuna Jumanne, humu kuna Charles humu. Au unasikia vizuri?
Amen.
Tena anasoma vizuri, tena ukitaka kuangalia angalia uso wake, unasoma nani? Wewe kisimani uliona wasita ile mama, angalia na huyu anasoma wangapi? Haleluya.
Amen.
Alafu mpaka yule wa kwanza bado yumo mzima, yuko hai. Na mwingine alishakufa zake zamani, lakini unamfanya awe hai kwa sababu umebeba damu yake. Halo, unanisikia vizuri?
Amen.
Agano lina nguvu palipotokea kwa mtu. Sasa usiombe hata yule mtu kashakufa. Ndio maana mara nyingi fuatilia, kama watu wengi hawaelewi, fuatilia mtu aliyefiwa na mume ama aliyefiwa na mke. Ukizubaa na mara nyingine ukishangaa kama walikuwa wanapendana na agano liko imara, utashangaa na mwenzake anamfuata haraka, anakufa haraka, anamfuata. Anapokufa anamvuta, tunaenda, ameacha kwenye damu, lazima unifuate. Mimi sijui kama unaelewa vizuri.
Amen.
Lazima anavutwa. Wengi wanakufaga kwa kufuatana wale waliopendana, kwa sababu agano na tabia ya kufuata aliyependwa. Unaweza usimpende mtu lakini agano lake likakupenda. Na agano likikupenda lina nguvu kuliko mtu. Mtu akakupiga kibuti ajali, lakini maagano yake akasema wewe ndiye mkwe. Uchomoki.
Haleluya. Haleluya. Sasa wewe ni mkwe wako. Alafu kikaa tu naomba Mungu nataka kuolewa, wewe mkwe. Haleluya. Haleluya. Kasome vizuri Biblia juu ya Isaka. Maandiko yanasema akampenda Rebeka, akamuingiza kwenye hema la mama yake, akafarijika kwa kufa kwa mama yake. Yaani Rebeka alipendwa na nafsi ya mama mkwe. Kwa hiyo akarithi lile agano la mama mkwe, vikaingia ndani, vikampa shida. Aliyependwa ndiye anayebeba agano. Unaweza ukashangaa mtu na mtu hawakai kwa sababu maagano rohoni hayakubaliani. Ukashangaa unalazimisha kuwa na mtu halafu mtu anakufa. Kumbe nguvu ya lile agano lako imebidi imuue, maana haitaki mtoto wao awe pale. Sio kama unanielewa vizuri? Haitaki. Nyinyi mnalazimishana tukokotane, tukokotane, lakini maagano katika ulimwengu wa roho yanasema hatutaki. Unanielewa vizuri? Agano lina tabia kumpenda mtu, lakini mpenda hata wewe ukimpiga kibuti ama kupiga kibuti, lile agano litamsumbua, litamtambua, litamfuatilia, litamuandama. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kwenye maisha ya mtu kuna watu wanaweza wasifutike kwenye maisha yake, wanaendelea kuja. Anakaa miaka na miaka, we atamtafuta. Shida ni nini? Agano lilimkubali. Sasa unajiuliza, uliwekaje hilo agano? Ulikula vitu vya watu katika ulimwengu wa roho na ukuvirudisha. Ulivaa nguo yake au kiatu alikupa mpaka kikachanika ukatupa, wala hujui kiko wapi. Unanisikia vizuri?
Amen.
Ukiambiwa leta kile kitenge huna tena. Tafuta ile nguo mahali ilipo, haipo tena. Wewe unaona ni kazawadi uliletewa, lakini ndio zabibu yenyewe. Unanielewa vizuri? Na ulipopokea moyo wako ulifanya nini? Ulifurahi. Kwa nafsi ikanunuliwa, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Alafu natoka hapo kirahisi, mimi nahisi kwa kweli mtumishi, nina mikosi. Sio mikosi, una agano na watu. Na hayo maagano uliyaingia
mwenyewe.
Unaweza ukateseka katika afya, unaweza ukateseka katika uchumi, unaweza ukateseka katika uzao, unaweza ukateseka katika kibali. Inategemea na kilicho nyuma yako. Nafikiri naeleweka vizuri. Kuna majeraha yanatokea pale. Pengine wengine hamsomi sana tu Biblia, lakini ukisoma Biblia utaangalia hata Sulemani alipokuja kupatia shida. Na hata ukisoma katika historia ya vitabu, Sulemani alipokwenda kuposa mwanamke ili awe mfalme, historia yule mama alikuwa ni mama ambaye alikuwa mzinifu. Alafu na yeye mwanamke yule aliyemuoa binti yule alikuwa ni binti ambaye alikuwa ameshaolewa na mtu mwingine. Lakini Sulemani mwenyewe ametokana na baba wa aina gani? Daudi. Sio? Tabia za Daudi si mnazijua? Unaelewa vizuri hapo? Sulemani akawaje? Fikiria Mungu amemtokea. Anamwambia omba chochote. Sulemani akamwambia naomba hekima, nijue namna ya kuongoza watu wako na nijue namna ya kuingia na kutoka kwenye nyumba yako. Yeye naomba hayo. Lakini Sulemani hakuweza kuzuia roho ya zinaa. Wanawake 700 na mawara 300, jumla 1000. Kwani Mungu alimchukia? Mungu alimwambia nimekukasirikia, sikia, lakini ufalme sikunyang'anya. Akufadhili kwa sababu ya Daudi baba yako. Ila siku ukifa tu mtoto wako apate. Lakini hautaenda jehanamu. Sio kama naweka vizuri hapa. Aya. Suleiman hakwenda jehanamu, sijidanganye. Tunasoma kitabu cha Mithali, unafikiri ni nani? Haleluya.
Amen.
Shida amekwama na yeye anakwamisha wengine. Kile alichobeba na yeye kinakwamisha watu. Sasa wengi leo ukiwagusa hawana agano na Mungu. Ni vyema unapopata nafasi ama ukiitwa na Mungu, kafanya agano naye. Ukifanya agano na Mungu, maana yake una connect na kizazi. Vile vingine vinasimama, unaanza wewe. Yaani wewe ndio unaanzisha ukurasa mpya kwenye familia na Mungu. Wote waliokuwa ndani yako, si uliyapata kwenye mahusiano ama uliyapata kwa mababu na mabibi, yote yanasimama. Kwa hiyo yanaposimama unabaki mtupu, unaanza na Mungu. Kwamba Mungu, tunakaa mezani mimi na wewe sasa kuongea juu ya mkataba. Unapokaa na Mungu ili mfanye mkataba sasa na Mungu, kitu atakachoachilia Mungu afanye mkataba na watu wasiokuwa na utii. Mungu atakachohoji cha kwanza ni utii wako. Utautii mkataba, kwa sababu sharti mkataba uwe na utii nao. Kama hutautii mkataba, utambue utakufa siku si zako. Ukikiuka masharti ya mganga unakufa, wanakuharibu. Ukikiuka masharti ya Mungu anakuondoa duniani. Kwa sababu baraka yoyote iko katika utii. Mimi sijui kama unanielewa.
Amen.
Utii. Kama hutaweza kutii umekwisha. Mimi sijui kama unanielewa.
Amen.
Ibrahim wakati anafanya agano na Mungu, Mungu alimwambia nipe ndama, nipe. Umeiona hiyo katika kitabu cha Mwanzo sura 15 ukianzia mstari wa 8 ukisoma. Akafanya vyote na akawapasua wale ndege, akapasua ndege akuwapasua, lakini akapasua yule ng'ombe, ndama yule, akapasua mbuzi, akapasua kondoo, akawapasua ndege, akupasua. Akakaa pale akilinda ile sadaka. Mungu akumwambia anakuja saa ngapi. Ibrahim akaanza kusinzia. Katikati ya agano ikatokea laana. Ukikosa utii, laana inatembea pale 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 pale. Kwa unapoenda kufanya agano na Mungu, lazima ndani yako uwe na tabia ya utii. Kama huna utii, ni heri usifanye, utakaanga maisha yako. Na ndio maana unaona wanakwenda kwa mashetani wanatii. Ngoja nikueleze, nyinyi tunaombea mapepo hapa, walio kule wanatii kuliko kawaida. Akiambiwa ni saa 9 usiku atafanya tena, anaogopa kupitisha hata muda. Majini au mapepo yakitumwa kwa mtu, nasikia anasema hatuwezi kurudi, tukirudi tutakufa. Twende wapi? Hatuwezi kurudi, kwa sababu yalipotumwa yahakikisho mtu amemuua, yanahakikisha mpaka mtu amemuua, yanatii. Roho, mnanisikia vizuri? Yanatii, hayawezi kukiuka hayo maagizo. Sasa ukumbuke, huwezi kufanya agano na Mungu na Mungu atakachohoji cha kwanza, Mungu, nimekuja kufanya agano na wewe, na atakuuliza una tabia ya kutii? Kwa sababu kama utii, usiingie, usiingie, usiingie. Ndio, ni binadamu, unaweza ukakengeuka katika uovu, lakini hakikisha mkataba na Mungu uko salama. Au unanisikia vizuri?
Amen.
Hakikisha mkataba na Mungu Uko salama.
uko salama.
Kama mkataba uko salama, haijalishi umepitia changamoto gani, bado ule mkataba utakuwa hai na ule mkataba utakusaidia kuishi tena. Au unanisikia vizuri?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinachohitajika kwenye mkataba na Mungu ni utii. Na mkataba na miungu ni nini?
Utii.
Watu wanapofanikiwa kwenye mashetani lazima wafanye nini?
Watii.
Wanatii. Kama mkataba wa shetani ni ulevi, mtu hata ukimwambia asilewe mtagombana. Bora muache, kwa sababu roho iliyoko ndani lazima ilewe. Inataka kulewa, unaizuiaje? Huwezi, sio? Huwezi, si ndio?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hilo nilifundisha siku iliyopita, nikakwambia ikiwa kuna kitu cha kiagano, na wengi wetu leo wanafuatiliwa na hizo nguvu zilizo ndani ya mahusiano ama ukoo. Kinachohitajika kwako kwenye agano ni kutii. Utii. Ukikubaliana na Mungu lazima utii uwepo. Kinachofanya agano kumlinda mhusika ni nidhamu. Nidhamu. Unapoweka agano panahitaji nidhamu na utii.
Mungu anataka kuona kama utalitii agano, kwa sababu kuna baraka zinamfuatilia yule aliyetii. Kwenye utii kuna baraka za ziada ziada. Unapolitii agano linakubariki, hata kama linakubariki kwa mabaya ama mazuri, litakubariki. Kwa nini? Kwa sababu umelitii. Mtu yeyote anayetii ana baraka za ziada. Anayetii ana baraka za
ziada.
Utii. Utii ni mtu ambaye amebeba, amevaa roho ya unyenyekevu. Roho ya unyenyekevu. Anapoambiwa kitu anakifuata, anakifanya, tena bila unafiki. Bila unafiki. Utii ndio kila kitu kwenye mambo yote. Utii. Hata Mungu ukimcha bila utii, upokei chochote. Kama unakuja kwenye hii huduma alafu utii juu ya baba aliyesimama juu ya madhabahu, maombi yote ni bure. Wewe unakuja kusindikiza wenzako tu. Sijui kama unanielewa vizuri.
Amen.
Kwa sababu nguvu kubwa ambayo Mungu anapitisha juu yangu ikuhudumie, ikikuta wewe huna utii juu yangu, hiyo nguvu inanirudia mimi. Mungu hairuhusu itembee kwako. Wewe utashiriki tu, alafu utatoka kama ulivyokuwa. Kwa sababu ndani yako huna utii, huna nidhamu. Unapokosa utii katika mambo yote, utambue baraka, amani, furaha havitakuwa upande wako. Huwezi kukua kiroho, huwezi kuona ulinzi wa Mungu au utulivu katika maisha yako. Palipo na utii pana amani. Agano inatembea kwenye utii. Na ndio maana unakuta lile agano pengine la huyo bwana uliyekuwa naye ama dada uliyekuwa naye, ni kwa sababu ulikuwa unampenda, unamtii, ulikuwa na nidhamu naye. Ghafla tu kageuka, lakini kilichofanya lile agano likupende, ulionyesha nini? Utii. Kwa lenyewe likakupenda, kijana akakuchukia. Kwa hiyo linaendelea kukufuatilia. Kwa hiyo unaweza ukawa hapa lakini wewe ni mkwe wa watu katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Ni mkwe katika ulimwengu wa roho.
wa mtu
Muulize mwenzako, wewe mkwe wako nani? Muda mwingine hapa mkwe wake mganga wa kienyeji, chawi. Haleluya.
Amen.
Unakuta yule jamaa alikuwa kwao kuna uchawi, basi na wewe unajikuta wewe ni mchawi kimya kimya. Ni mtu wa kupiga misonyo. So uliangalia katika kitabu gani? Mathayo sura ya 5, sio? Wale wanaosonya watu wataenda wapi?
Motoni.
Wapiga misonyo wanaenda wapi?
Motoni.
Maana misonyo inapigwa na watu gani?
Wachawi.
Sasa na wewe ni nani?
Mchawi.
Yesu amesema, sio maneno yangu, usinikoti mimi. Mtu anapita tu. Kisa umpende. Mchawi wewe. Damu yako imebeba nini?
Mchawi.
Cheki watu uliwahi kupita pita nao huko kwao. Napajua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wale wenye miguno. Yesu anasema sio mimi. Wenye nini?
Miguno.
Na wale wanaokasirika na kuzira wanaposemwa juu ya matabia na matendo. Mtu anaonywa kwenye tabia yake, kwenye tendo lake, alafu anafanya nini? Anazira mpaka anafanya nini? Hadi anajinyima chakula. Uliona mtu anayejinyima chakula amefanya nini?
Anajiua.
Anakuwa amejiua. Kwa katika ulimwengu wa roho, tubu juu ya dhambi ya kujiua. Si wengi wanatubu juu ya hizo dhambi, sio? Kwamba niliwahi kusonya mtu. Na anasema inawafaa wale wataenda wapi? Motoni. Tena anasema mbingu zitapita lakini neno langu halitapita kamwe. Kwenye huo huo mstari, wale wanaofyola watu wale itawapasa jehanamu ya moto. Wale wenye fyola watu wale na misonyo yao. Na nyinyi wengine si mnayo hapo? Unakipiga kirefu kama mchawi usiku.
Naomba tu niishie hapa, muda umeenda. Kesho tutaendelea na somo hili hasa kwenye eneo la utii, na kesho ndo nafikiri nitaweka msingi zaidi katika hili somo. Uje ujiulize, kumbe ndio maana mambo huwa yako hivi. Hivyo nimeweka, lakini naamini kesho mpaka tunafika tusema wiki inayokuja ndio wale wanataka kuweka agano na Mungu ataweka, lakini ujiulize. Mimi sitaki ukurupuke. Sawa, kesho nitafundisha kwa urefu sana ili ukae uende ukitafakari vizuri. Kwa sababu agano linahitaji mwenye kuliweka awe na nini? Nidhamu ya utii. Hello? Unanisikiliza? Nidhamu ya nini?
Ya utii.
Ya utii. Simama kwa miguu yako. Nakushukuru Mungu Baba uliye hai, muumba wa mbingu na nchi. Asante Mungu kwa ajili ya dhabihu zilizoko mahali hapa kwa ajili ya ibada ya leo. Naziungamanisha katika ibada ya leo, e Bwana, zipokee na kuzitakabali. Zipokee sadaka hizi zikanene na zikawe ukumbusho mbele ya kiti chako cha enzi, kama ambavyo sadaka za Kornelio zilifika, za Dorcas zilifika, sadaka za mama wa Sarepta mjane, sadaka za mama katika Luka 22 zilivyofika. Na kuomba Mungu wetu sadaka zetu zifike kwako na kuwa ukumbusho, kama ambavyo ulimwagiza Musa katika Kutoka 25 mstari wa kwanza, kwamba ukamwagiza kwa wana wa Israeli akutwalie sadaka kwa kila mtu ambaye moyo wake wapakupenda. Mtoto wako anakutolea sadaka, mioyo yao inapenda, tena inatoa kwa moyo, kwa sababu wamesikia kutoka kwako. Mafundisho haya yakawape kutafakari zaidi na sababu ya kutaka kuwa huru, ili sasa wawe na mwanzo mpya katika maisha yao na wewe, ili sasa kila kinachoombwa na kinachofanyika kifanyike vizuri katika mapenzi yako. Wape neema ya kujifunza na kutafakari zaidi, ili wasiendelee kulalamika na kujua ni kwa nini wamekwama. E Mungu, watoto wako wengi wanakulalamikia wakizani umewaacha, na ulisema mwenyewe katika Isaya 49 kwamba Sayuni analia, Yehova ameniacha. Lakini Bwana ukasema wewe huwezi kumsahau mtu wako kamwe. Mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, lakini wewe huwezi kutusahau sisi kamwe, maana umetuchora katika viganja vya kwako na kuta zetu ziko mbele zako daima. Bwana, huwezi kutusahau. Ni sisi tunakengeuka na kukosea, ni sisi tunalalamika kwa kutokujua neno lako, tunajikuta tunasema umetusahau na kukufuru na kukosea. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya hizi sadaka. Naomba Bwana ukatafakari katika mkono wa mtoaji, yule aliye nacho na asiyekuwa nacho, na asiyekuwa nacho alikuwa na nia ya kukutolea. Baba, ninaomba uikumbuke sadaka yake, ukumbuke moyo wake na kuifungua njia yake, ili naye siku moja awe na kitu cha kukutolea Bwana. Yatazame maisha yake na mapito yake, umhurumie na kumuijilia katika njia yake, umkumbuke, wakumbuke wote na familia zao. Sadaka hizi tunakutolea, zipokee katika kiti chako cha enzi, ili zikuinue na kuonyesha ukiri wa imani zetu kwako. Baba mwema, Mungu mtakatifu, katika ibada ya leo na neno la leo, sadaka hizi tunaziachilia katika imani kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, ya kwamba neema yako itashughulika na sisi. Asante Mungu kwa sababu ya nguvu yako itakayojidhihirisha katika siku hizi, na utupe kutafakari kuliko kwema, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Basi nakuombea hapo hapo ulipo, naomba ukiri maneno haya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako. Na kuinulia dhabihu yangu katika mkono huu, ishara ya imani nilionayo kwako juu ya maisha yangu na familia. Yako mambo mengi nimeyaishi tangu kukua kwangu hata sasa. Kuna mambo mengine yanahuzunisha, yanasikitisha. Njia yangu haikuwa rahisi, mbali na mabaya, mbali na dhambi, mbali na dhambi, umekuwa mwema na mvumilivu kwangu, hukunitenga na upendo wako wala uso wako. Umeendelea kunivumilia, na sasa nimesikia tena Neno lako kwa mara nyingine.
Neno lako kwa mara nyingine.
E Bwana, nimetambua nina sababu ya kukutafuta wewe ili niishi maisha yaliyo mema.
Ee Bwana, nimetambua nina sababu ya kukutafuta wewe ili niishi maisha yaliyo mema.
Naomba unifundishe zaidi.
Naomba unifundishe zaidi.
Hata niliposhika hii zabihu katika mkono wangu, naomba unikumbuke, unitazame Bwana, unitoe kwenye maagano mengine.
Hata niliposhika hii katika mkono wangu, naomba unikumbuke, unitazame Bwana, unitoe kwenye maagano mengine.
E Bwana, ninayo makosa mengi ninayostahili kuadhibiwa kwayo, lakini msaada wako naomba uingilie kati, ili mimi niweze kuona mema mbele zako.
Ee Bwana, ninayo makosa mengi ninayostahili kuadhibiwa kwayo, lakini msaada wako naomba uingilie kati, ili mimi niweze kuona mema mbele zako.
Nipe neema na unifundishe, ili niweze kuingia agano na wewe, ili nikuitapo uniitikie, uweze kulinda kizazi changu.
Nipe neema na unifundishe, ili niweze kuingia agano na wewe, ili nikuitapo nikuitikie, uweze kulinda kizazi changu.
Baba, ninanyenyekea chini ya mkono wako, wauona moyo wangu, waiona nia yangu, malengo yangu yako kwako, hakuna kitu kioni.
Baba, ninanyenyekea chini ya mkono wako, wauona moyo wangu, waiona nia yangu, malengo yangu yako kwako, hakuna kitu ukioni.
Nimejifunza mengi kwenye maisha yangu.
Nimejifunza mengi kwenye maisha yangu.
Kuna watu nimewapa nafasi, nilikuwa nalalamika, kumbe ndio hao hao waliobeba spiriti zingine, na mimi nina wewe Roho Mtakatifu.
Watu niliwapa nafasi, nilikuwa nalalamika, kumbe ndio hao waliobeba spiriti zingine, na mimi nina wewe Roho Mtakatifu.
Najikuta nashambuliwa kwa sababu napeleka mwenyewe taarifa zangu kwa watu wenye maagano mengine, kwa watu wenye maagano mengine.
Najikuta nashambuliwa kwa sababu napeleka mwenyewe taarifa zangu kwa watu wenye maagano mengine, kwa watu wenye maagano mengine.
Ninapotoka kwenye maombi, nimemshambulia adui, nikienda kwa rafiki zangu najikuta najipeleka mwenyewe, badala ya wao wanifuate mimi nawafuata mwenyewe.
Napotoka kwenye maombi, nimemshambulia adui, nikienda kwa rafiki zangu najikuta najipeleka mwenyewe, badala ya wao wanifuate, mimi nawafuata wenyewe.
Visasi vinatokea, roho za malipizi, nashambuliwa.
Visasi vinatokea, roho za malipizi, nashambuliwa.
E Bwana, nimejifunza namna ya kulinda nafsi yangu, namna ya kulinda hatima yangu.
Ee Bwana, nimejifunza namna ya kulinda nafsi yangu, namna ya kulinda hatima yangu.
E Bwana, endelea kunifundisha.
Ee Bwana, endelea kunifundisha, ninataka kukujua vizuri ili nipate kutembea katika njia na sheria zako.
Nataka kukujua vizuri ili nipate kutembea katika njia na sheria zako. Familia yangu naisogeza kwako.
Familia yangu naisogeza kwako.
E Bwana, nipe neema siku ya kesho juu ya maombi ya kujinyofoa, kunyofoa hatima yangu kwa madereva wangu, kunyofoa hatima yangu kwenye mahusiano, kunyofoa hatima yangu kwa marafiki, ili siku ya kesho nipate nguvu za kuomba, nisiwe na sababu ya kunizuia.
Ee Bwana, nipe neema siku ya kesho juu ya maombi ya kujinyofoa, kunyofoa hatima yangu kwa madereva wangu, kunyofoa hatima yangu kwenye mahusiano, kunyofoa hatima yangu kwa marafiki, siku ya kesho nipate nguvu za kuomba, nisiwe na sababu ya kunizuia.
Ninajua haitakuwa rahisi, kwa sababu ni siku muhimu ya ukombozi wa hatima yangu, kujitoa kiroho kwa madereva wangu wanaonipeleka kwenye kazi, ninaoshirikiana nao kwenye kazi, ninakofanyia kazi, niliowaamini kuwapa mahusiano niliyokuwa nayo.
Ninajua haitakuwa rahisi, kwa sababu ni siku muhimu ya ukombozi wa hatima yangu, kujitoa kiroho kwa madereva wangu wanaonipeleka ninaoshirikiana nao kwenye kazi, ninakofanyia kazi, mimi kuwapa maisha, mahusiano niliyokuwa nayo.
Ninajua haitakuwa rahisi, nitapata vipingamizi.
Ninajua haitakuwa rahisi, nitapata vipingamizi.
Naomba uwe upande wangu siku ya kesho, niweze kuomba na kutoka kwenye minyororo, kwenye utumwa wa kiroho, utumwa wa magonjwa, wasiwasi, huzuni, shida, magonjwa na kile kilichosababisha nikawa hivi nilivyo.
Naomba uwe upande wangu siku ya kesho niweze kuomba na kutoka kwenye minyororo, kwenye utumwa wa kiroho, utumwa wa magonjwa, wasiwasi, huzuni, shida, magonjwa na kila kilichosababisha nikawa hivi nilivyo.
E Bwana, ninakushukuru, ninaamini utaniondoa kwa msaada wako.
Ee Bwana, ninakushukuru, ninaamini utaniondoa kwa msaada wako.
E Bwana, ninaamini, nilinde nyumbani, linda njia zangu.
Ee Bwana, ninaamini. Nilinde nyumbani, linda njia zangu.
Kesho ni siku yako, nipate kibali.
Kesho ni siku yako, nipate kibali.
Naziba milango ya vizuizi, taarifa mbaya za kunivunja moyo, za kunikatisha tamaa, ninakataa hizo taarifa.
Naziba milango ya vizuizi, taarifa mbaya za kunivunja moyo, za kunikatisha tamaa. Ninakataa hizo taarifa, naziba hiyo milango, naiziba hiyo milango ya kunivunja moyo, kunikatisha tamaa.
Naziba hiyo milango, naiziba hiyo milango ya kunivunja moyo, kunikatisha tamaa. Maisha ni yangu, nateseka mimi, nahangaika mimi, mwingine hajui mahali inakopitia, inapohadisia waelewi.
Maisha ni yangu, nateseka mimi, nahangaika mimi, mwingine hajui mahali nakopitia, ninaohadisia wengine hawanielewi.
Nina kiu ya kupona kama Yeremia alivyosema katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 na mstari wa 14, akasema, uniponye Bwana nami nitaponyeka, uniokoe Bwana nami nitaokoka.
Nina kiu ya kupona Kama Yeremia alivyosema katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 10, akasema, uniponye Bwana nami nitaponyeka, uniokoe Bwana nami nitaokoka.
Niko tayari kuponywa, moyo wangu na uandaa, hivyo ninakataa mijadala itakayoniharibia maombi yangu kuanzia sasa ya kuponywa.
Niko tayari kuponywa, moyo wangu na uandaa, hivyo ninakataa mijadala itakayoniharibia maombi yangu kuanzia sasa ya kuponywa.
Nakataa hiyo mijadala, mawazo mabaya, taarifa mbaya, vikao vibaya, mawazo mabaya, nakataa kuvamiwa.
Nakataa hiyo mijadala, mawazo mabaya, taarifa mbaya, vikao vibaya, mawazo mabaya, nakataa kuvamiwa.
Naachilia damu ya Yesu ndani yangu.
Naachilia damu ya Yesu ndani yangu.
Sauti yoyote yenye kunivunja moyo itakayonifanya nikosee, naikataa.
Sauti yoyote yenye kunivunja moyo itakayonifanya nikosee, naikataa.
Naomba Bwana unisaidie, nizingire, hata kama ni mama, ni baba, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, mwenye taarifa ya kunivunja moyo itakayosababisha nisipone, naikataa.
Naomba Bwana unisaidie, nizingire, hata kama ni mama, ni baba, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, mwenye taarifa ya kunivunja moyo itakayosababisha nisipone, naikataa.
Akae nayo mwenyewe, imsumbue mwenyewe, imwangaishe mwenyewe.
Nayo mwenyewe, imsumbue mwenyewe, imwangaishe mwenyewe.
Mimi nautazama msalaba, maisha ni yangu.
Mimi nautazama msalaba, maisha ni yangu.
Naomba Bwana uniondolee kila taarifa kwenye moyo wangu inayonishikilia, naikataa.
Naomba Bwana niondolee kila taarifa kwenye moyo wangu inayonishikilia, naikataa.
Uongo, umbea, uzushi, usuda, navikataa.
Uongo, umbea, uzushi, usuda, naikataa.
Nataka kuponywa, nimechoka hii hali.
Nimechoka hii hali.
Shetani atatumia mbinu zote kunikwamisha, nami siko tayari, siko tayari, siko tayari.
Shetani atatumia mbinu zote kunikwamisha, nami siko tayari, siko tayari, siko tayari.
Nataka kupona, nami niwe na ushuhuda katika jina la Yesu.
Nataka kupona, nami niwe na ushuhuda katika jina la Yesu.
Nafunika familia yangu, lisiinuke jambo baya.
Nafunika familia yangu, lisiinuke jambo baya.
Marafiki zangu wenye kupeleleza habari zangu, nazuia milango ya taarifa kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Marafiki zangu wenye kupeleleza habari zangu, nazuia milango ya taarifa kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Asante Bwana, naomba kiasi ndani yangu na utulivu katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Naomba kiasi ndani yangu na utulivu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kesho ni siku ya maombi kweli kweli. Fundishwa nguvu katika utii na agano na namna ya kujichomoa na maombi yako. Kwa hiyo wewe kama unavaa ni dera uweke na suruali ndani. Halo, unanielewa vizuri eh? Kuna watu watarudi kwenye siku zao hapa. Na kama wametoka watarudi. Kuna wanaume hapo masuruali yao yakaloa. Tajikojolea hapa. Haleluya. Wewe kama unaye hiyo ATM yako leta kesho. Wewe ndio naye. Haleluya. Haleluya. Wewe ndio naye tu. Mlete kwenye maombi. Unasikia? Ufanye nini? Naombea maji. Kila mwenye maji afungue na bariki. Abariki maji. Nakushukuru Mungu Baba uliye hai, muumba mbingu na nchi. Asante Mungu kwa ajili ya maji yaliyoko hapa. Niabariki mikononi mwako Mungu Mwenyezi. Naomba ujifunue sawasawa na mapenzi yako. Umenipa mamlaka na kibali katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11 mstari wa 6. Maji nayaombea toba kwa jina lako na kwa uweza wako. Baba, ninaomba uyatakase kwa mamlaka yako na Roho Mtakatifu. Maji yakapate kutakaswa sawasawa na mapenzi yako. Maji, pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu. Pokea nguvu na mamlaka. Kila chombo cha maji kilichoko hapa sawasawa na alivyonyanyua, nami nanyosha mkono wangu kuyabariki katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naita damu ya Yesu Kristo, naita damu yako Yesu Kristo toka katika ulimwengu wa roho ishuke katika kila chombo cha maji yaliyoko hapa. E Bwana, jitukuze, kila atakayekunywa akutane na nguvu ya damu yako itakayoondoa magonjwa, kuyafisha na kuyaharibu, kuyabomoa na kuyateketeza, ili watoto wako wakapate uponyaji na siku moja washuhudie, katika jina la Yesu Kristo, Na watoto wako watashuhudia juu ya matendo yako ya ajabu na uponyaji ambayo itajifunua katikati yao, miili yao ikipona na nafsi zao, maisha yao na uchumi wao. Asante Mungu kwa sababu ya nguvu yako inaenda kutokea. Kila atakayekunywa atakutana na nguvu yako. Naiunganisha katika ulimwengu wa roho na maji yaliyotoka ubavuni mwako. Ulipochomwa mkuki ubavuni yalitoka maji na damu. Naunganisha ya maji katika ubavu wako na maji yaliyotoka ubavuni mwako na damu, aviunganisha katika ulimwengu wa roho, ili wanapokunywa sasa katika ulimwengu wa roho, nguvu ya damu yako na maji yako yako ndani sasa, kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu kwa sababu imekuwa katika jina la Yesu nabariki nikiomba na kushukuru, amen.
Amen.
Baba, ninabariki hili eneo na kuwabariki watoto wako wanapotoka hapo, watangulie wafike salama nyumbani na vyombo vya moto watakavyovitumia. Ninabariki nyumba na mahali hapa tunapofanyia ibada, tunaachilia ulinzi wako na neema yako Kristo endelee kubaki hapa, walinde na kuwakinga na kila jambo baya. Mkono wako Mungu endelee kuhusika. Tunaamini uweza wako Mungu, tunafunika ile anga na mkono wako Mungu ukae pamoja na sisi. Tunaamini utukufu wako utaendelea kuonekana na kutamalaki. Tujalie neema ya kufikia kusudi lako Mungu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen.